Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mzuri kabisa kati ya Dar es Salaam Young Africans na Ruvu Shooting umeweza kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka kidedea kwa kuichapa magoli 2-1 timu ya Ruvu Shooting na kumkata kidomodomo ama kilimilimi Masau Bwire aliyekuwa kitamba sana kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Goli la kwanza la Dar es Salaam Young Africans lilikuwa kimiani na Michael Sarpong mnamo dakika 32 kipindi cha kwanza. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Dar es Salaam Young Africans goli moja na Ruvu Shooting hawajapata kitu. Kipindi cha pili makosa yaliyofanywa na Bakari Nondo Mwamnyeto yaliweza kusababisha Ruvu Shooting wapate goli la kusawazisha, ambapo goli lilifungwa na David mnamo dakika 60 baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kutoa pasi ambayo iliweza kunaswa na mfungaji huyo wa goli hilo la Ruvu Shooting. Lakini kipindi hicho cha pili Dar es Salaam Young Africans wakipeleka mashambulizi mengi kwa nguvu sana kweli kweli. Tuisila Kisinda piga krosi ambayo Kasim Ponela aliweza kuizamisha nyavuni katika goli lake na hivyo kuipatia Dar es Salaam Young Africans goli la pili na la ushindi. Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufikisha pointi 34. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.